Edwin Sifuna siku ya leo na wenzake wa Linda Mwananchi walikuwa pale Kakamega, uwanja wa Malemba Ground, na watu waliweza kufurika kabisa kabisa kule kwa hiyo rally. Sababu ukiangalia vile walitokea Kakamega, kikundi kingine katokea huko na James Orengo, wakuja wakakutania pale Kakamega, then watu waliweza kufurika kabisa kule. Na Rais William Ruto penye yuko saizi, najua siku ya leo atakula sapa. Oburu Odinga penye yuko leo pia atakula sapa. Manake maajabu yenye ameona kule Kakamega Amalemba Ground ni mambo ya kumshtusha sana. Kwa sababu walikuwa wamepanga labda watachukua kura za Western, wachanganye za Luo Nyanza, wachukue za Mombasa kidogo, bas after hapo zitakuwa zimejazia zile kura za Mount Kenya. But Edwin Sifuna amekuja na kuambia hiyo haiwezekani. Kama hesabu yenu ni mchukue kura za Western, mchanganye na mpige makarata za hapa na pale, Edwin Sifuna amewaeleza hiyo haitafanyika. Na ukijaribu kulinganisha watu wenye wamejitokeza leo pale Amalemba na Kitengela, then Kakamega walikuwa wengi zaidi. Ukijaribu pia ukiangalia kule Siaya, Oburu Odinga amekuwa na rally kule Siaya. Ukijaribu kulinganisha na Kakamega, bado Kakamega imepita mbali zaidi.
Kitu mkutano iendelee. Zima hiyo kitu, mkutano iendelee. Hatutoroki leo. Haiwezekani. Sisi ni wanaume, wapige ingine kama watapiga, wapige ingine kama watapiga. Tuliambia William Ruto mambo ya kuua vijana wetu itakoma. Wameua hawajaua?
Tear gas haiwezi maliza, nyuki haiwezi maliza, maji moto haiwezi maliza, serikali haiwezi maliza.
Kule Nairobi wamechukua sasa ati Musalia ndio gavana wa Nairobi. Si hiyo ni kukandamiza ugatuzi? Makosa yangu kubwa sana, nimesema kwamba Ruto 2027 lazima aende nyumbani.
William Ruto, sasa umeleta nyota, maliza ulete mwezi, maliza ulete jua. Watakula pesa, lakini 2027 we must buy Ruto.
Mzee Oburu, wewe uliona juzi siku ya ile party ulitema keki, si alitema keki? Si alitema keki? Sasa anafanya nini na wao watu huko? Nataka kuambia Sifuna, wewe Sifuna, wewe hii mwili yako imetosha kulala kwa kitanda ya State House.
Ile siasa baba alitufundisha ni kutengeneza urafiki na watu wa mkoa wa Magharibi. Tutarudisha mkono kwa watu wa Western, mjue tutarudisha mkono. Wale wanalipwa kule, hiyo sio sauti ya Wajaluo. Sauti ya Wajaluo ndio hii iko hapa.
Wamemuua Raila Amolo Odinga, wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga na katibu mkuu ya chama cha ODM ni nani?
So watu waliweza kufurika kabisa kule Kakamega, na hii ni ishara tosha kuwa saizi ground imeweza kushift. Na pia mrengo wa kina nani hao? Mrengo wa kina Rigathi Gachagua inafaa tena wafikirie mara mbili. Manake jinsi tunavyoona saizi hii wiki na kuendelea, na last week Edwin Sifuna ndiye amekuwa kitrend. Kumaanisha Edwin Sifuna amekuja amefunika timu ya kina Rigathi Gachagua. Pia amekuja amefunika timu ya kina Oburu, amekuja amefunika timu ya Rais William Ruto. Tumeona pale Kakamega na tumefanya uchambuzi wa kina jinsi Edwin Sifuna aliweza kurushiwa tear gas, but wananchi waliweza kuresist na bado mkutano uliweza kuendelea. Wananchi wakachukua mawe wakalinga wale polisi wakawafukuza kabisa, na mkutano ikaweza kuendelea kama vile ilipangwa. Tumeona pia kuna viongozi kule walijaribu wakaita bodaboda wote wakawapea reflector ya two term, wakawapeleka kwa petrol station, wakawekea mafuta full tank ili wa make sure wamemobilize watu wasiende kule Amalemba. But hiyo yote ilifail. Watu hawa bodaboda after kupewa hivyo kufanyiwa hivyo walichukua hizo t-shirt wakaweza kuzichoma.
Tumeona goons waliweza kutolewa mahali pengine wakaletwa, bado wananchi waliweza kuresist, wakashika wale goons, wakawapiga, wakawajeruhi. Bado hiyo mambo yote ilifail. Hiyo yote ilikuwa ku make sure watu wasijitokeze. Baada ya kuona umati umejaa, umefurika, wakakuja tena wakarusha tear gas kwa hiyo uwanja, but hiyo yote iliweza kufail. So ukijaribu kuangalia hivi ni ishara tosha kuwa Edwin Sifuna akijipanga vizuri, then ataenda kukua kiungo muhimu kwa siasa za Kenya 2027 na kuendelea. Na ukijaribu kumwangalia Edwin Sifuna amevaa spirit ya Raila Odinga, kumaanisha kwa darasa ya Raila Odinga hakuweza kulala darasani. Na hiyo ni ujumbe inatuma kwa viongozi wa ODM wenye wanajaribu kudhalilisha hii team. So ilifika point mpaka hii mrengo ya ilifika point mpaka timu ya Oburu Odinga wakaweza kuangalia yule umati yenye iko pale Amalemba na wakajaribu kulinganisha umati wao, wakapatana ni wachache zaidi. Wakaenda zaidi mpaka kwa AI, wakaambia AI iwaundie picha yenye itaonyesha watu walifurika kwa mkutano yao pale Siaya. AI ikawaundia hiyo picha, then wakaidownload ama wakasave na wakaleta wakapost, wakaonyesha vile watu walikuwa wamefurika jinsi mnavyoona hapo. But watu wakaenda zaidi, wakasema hii picha ni AI imeweza kuiunda. Kwa sababu gani inaonyesha ni AI imeunda? Ukijaribu kuangalia vile watu wameface pale, jaribu angalia vile watu wameface. Cha kwanza angalia penye podium iko, then angalia vile watu wameface. Ukijaribu kuangalia watu wameface, wameonyesha podium mgongo, kumaanisha wao wenyewe hawakuona hicho kitu, tayari wamejiaibisha. Sababu ingefaa face ya watu iface podium, itakuwaje watu wote wameonyesha podium mgongo? Umeona vile hii timu ya Oburu iko confused. Na unajua mpaka hata huyu mbunge anaitwa Pondo Kaluma ama ni Peter Kaluma, Peter Kaluma aliweza kupost hii akasema hivi, angalia vile anajiaibisha na hii picha mwenyewe anajua tu vizuri ni AI imeunda. Angalia watu vile wameface. So ukijaribu kuangalia timu ya Oburu Odinga iko confused kama Oburu mwenyewe. Na ni kwa sababu wameweza kufukuza vijana. Vijana wangekuwa hapo wangewapea ushauri, lakini sasa wote ni wazee, waelewi vile mambo inaenda. Angalia vitu yenye wamefanya. Raila Odinga licha ya kukuwa mzee na umri kuenda, bado alikaribisha vijana, akaweka vijana wakawa wanamzingira, kama ni wazee na wamama pia wanamzingira. But sasa hawa wamefukuza vijana, hawana haja na vijana. Ndiposa unaona timu ya kina Edwin Sifuna iko na vijana, huku Oburu amewafukuza kule. Saizi amesema mtu yeyote mwenye atataka kufuata masharti ya ODM aondoke. So ukijaribu kuangalia mambo kama haya vile yanaendelea hivi, vile yanaendelea hivi, ni ishara tosha kuwa Edwin Sifuna amekuwa kiungo muhimu kwa siasa za Kenya, na itabidi sasa Oburu Odinga na timu yake, William Ruto na timu yake warudi kwa drawing board, wachore mahesabu vizuri. But bure Edwin Sifuna amekuja hapa kuchafua ground, amekuja hapa kuharibu mahesabu zao, na vile tunaona hivi umaarufu wa Edwin Sifuna umeweza kukita mizizi, na huu mkutano wa siku ya leo pale Malemba ni ishara tosha kuwa Edwin Sifuna sio kiongozi wa kupuuzilia mbali. Yeye na timu yake ni vile wakijipanga vizuri, watafuta hata kama ni kuunda chama kingine, watu wote wataweza kuhama ODM na ODM itakuwa mahame na wataweza kuhamia kwa timu yao. But jinsi tumeona speeches za hao viongozi wa leo ni kama wanataka kuvurugana pale ODM mpaka wa make sure wamechukua hiki chama cha ODM. Je, watatoboa? Manake pia Oburu Odinga amekaa ngangari, na ukumbuka walikuwa Siaya na gavana wa Siaya ni James Orengo. Orengo hakukuwa mkutano, yeye badala yake alikuwa kule Kakamega. So pia kuna fununu, kuna taarifa zinaendelea kuwa Oburu Odinga siku ya jana aliweza kuita ma MCA wote wa Siaya. So huenda au ma MCA watakuwa wakipeleka motion kwa assembly ya Siaya kutaka kumimpeach James Orengo. Manake kulingana na Oburu Odinga anaona James Orengo ni mgaidi, hataki kumsikiza, hataki kumheshimu yeye na wenzake. After kumalizana na Edwin Sifuna, shabaha yao itakuwa ikielekezwa kwa Orengo ku make sure amekanyaga frame pia yeye. So saizi Oburu ameanzisha vita, yoyote yule Mwenye ataenda against naye na kutokumheshimu, na sio tu kutomheshimu, ni kwa sababu wanakosoa uongozi wake. Yeyote mwenye atakuwa akikosoa uongozi wake na kuenda kinyume na amri zake atatolewa kwa chama cha ODM, na hivyo ndio chama cha ODM kitabaki mahame na kitakuwa chama cha Luo Nation Party. But pia viongozi wengine wenye wanaona mbele pale, viongozi wa Luo Nyanza wenye wanaona mbele, wao wamekataa, wamesema chama cha Raila hakitakufa hivyo. Hii sio madhumuni ya Raila Odinga alikuwa naye alipokuwa akiunda chama cha ODM.
Ile siasa baba alitufundisha ni kutengeneza urafiki na watu wa mkoa wa Magharibi. Tutarudisha mkono kwa watu wa Western. Mjue tutarudisha mkono. Wale wanalipwa kule, hiyo sio sauti ya Wajaluo. Sauti ya Wajaluo ndio hii iko hapa.
Wamemuua Raila Amolo Odinga, wanataka kuua chama cha Raila Amolo Odinga.
Chama cha ODM kilikuwa kina accommodate everyone, kilikuwa kimekita mzizi Kenya mzima, but haikukuwa chama cha Luo Nyanza. Ndiposa Raila Odinga alikaribisha kila mtu, kila mtu alikuwa na role yake pale kwa ODM. But Oburu Odinga kwa sababu ameweka tamaa mbele, mauti nyuma, yeye amesha decide 2027 watasupport Rais William Ruto. Oburu Odinga ameishiwa power, anahitaji power. So hivyo ndio imekuwa. But kiukweli mkutano wa siku ya leo pale Amalemba uliweza kufurika watu kushinda hata mkutano ule wa Oburu Odinga pale Siaya. Sijui unaweza sema ni kama uko na maoni tofauti, please tupatane pale kwa comment section na itakuwa ni vizuri. Nakumbuka kuweza kusubscribe pia vile vile like hii video. Kwa sasa bye bye, tukutane kwa the next video.